Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Wadau, wadau, how are you people doing? Unajua wadau, I've been listening to these interviews zenye Jimmy Wanjigi amekuwa akifanya. Kuna interview moja amefanya Spice FM na kuna moja alifanya na some young guy. Yeah, I don't know which channel that was. But anyway, hizo interviews ziko YouTube. And hata ukienda kwa TikTok, hizo interviews ziko all over. And wadau, mimi nimekuwa nikisikiza hizi interviews and nimekuwa nikijiuliza swali. Unajua kama wewe ni mtu ambaye unafanya kitu cha critical thinking, unafaa ujiulize, Jimmy Wanjigi is a billionaire without a doubt. Wadau, Jimmy Wanjigi ni ule mtu mwenye akona kitu cha old money. Ule jamaa akona pesa na property yenye ni endless. Ule jamaa akona vast access to wealth na information na yani zile siri za ndani. So mimi najiuliza, for this kind of man kukuwa ana take his time, kukuwa anakuja ana repeat the same thing again and again and again to the Kenyan masses. The honest truth is that any wise person, mtu yote ambaye ako na akili timamu, anafaa kuwa anasikiza Jimmy Wanjigi na anajiuliza, huyu mjamaa anatafuta kiti ya MP? Hapana. Huyu jamaa anatafuta kiti ya kuwa MCA? Hapana. Huyu jamaa anatafuta kuwa governor? Hapana. Hata hiyo kiti ya president yenye anaambia watu anaweza taka kuwa president, anaomba ndio atafute pesa ama akona pesa. Huyu jamaa kweli kuna kitu yenye anaweza taka kufanya ama anaweza imagine kufanya ashindwe kufanya? Hapana. Na kwa nini huyu jamaa anashinda kila siku akiturudia the same thing? Na the only answer, wadau, yenye inashinda ikiplay kwa kichwa wangu ni one. It is because huyu msei ametumwa na gods, the gods, the ancestors, ajaribu kuamsha the Kenyan mwananchi. Because whatever Jimmy Wanjigi anasema kwa hiyo interview, amekuwa akisema for the past 4 years. Hajaanza kusema saa hii. Amekuwa akisema hiyo kitu since, if I remember correctly, since 2022, 2023, 2024, tuko 2025, bado anarudia the same thing. Amekuwa akirudia anasema we do not have any debt, number one. We do not have any debt to anyone. Hatuna deni yoyote ya mtu. Na Jimmy Wanjigi was the first person kusema, if you look at the books and you look at the Kenyan constitution, any money that tunaambiwa tuko nayo, hiyo pesa sio deni ya Wakenya, ni deni ya watu binafsi. Na Jimmy Wanjigi amekuwa anakuja anapatia watu very simple calculation. Anaambia watu, number one, sheria ya Kenya ni very serious, ni very clear, and it is clear to the T. Inasema any money that is borrowed to the country, any money yenye itatoka nje ikiingia Kenya, it is only and must be, underline the word must be, only for development. There is no way the Kenyan government is allowed to borrow pesa yoyote unless inakuja kujenga barabara, kujenga shule, kujenga port, okay? Kufanya any major development. That is the only time Kenyan government iko allowed kukopa. So any money that itatoka nje ya hiyo line, hiyo sio deni ya Wakenya. Hiyo ni deni ya mwenye amechukua na wenye wamesign up hiyo loan na wale watu kwa hiyo biashara. Na Jimmy Wanjigi amekuwa akisema, anasema the Gen Zs walikuja wakatuonyesha a way. Gen Zs came to the streets and showed us the thing that nimekuwa nikiwaambia hapa kila siku. Nikawaambia the only way we can hold these politicians accountable is if they are afraid of the Kenyan mwananchi. Ile siku yenye politician atakuwa accountable ni ile siku yenye atakuwa akiona mwananchi anajificha. Politician wa Kenya until ile siku yenye atakuwa akiona ule Mkenya anaingia kwa kona anajificha. That is the only day tutakuwa na nchi yenye inasonga mbele. Jimmy Wanjigi amekuwa anakuja anatuambia itakuwaje tuko na deni ya 11 trillion na every day kila mwaka tunaambiwa tunalipa deni, tunalipa deni. Jimmy Wanjigi akasema very well, akasema kutoka 2013 mpaka sasa hivi mahali tuko 2025 tumelipa almost 10.5 trillion. 10.5 trillion imelipwa, but deni bado iko pale pale. Deni bado iko pale pale isongi. Lakini wewe mwananchi wa Kenya haujiulizi kabisa. Ukweli kabisa juu tuko na hii deni kubwa hivyo. Hii deni ilifanya nini? Hii deni ilifanyia nini kama mimi Mkenya? Juu sioni hizo barabara, sioni hizo hospitali, sioni hizo mashule, sioni maport, sioni railway ambayo inasemekana imejengwa na hiyo pesa yote.
So what did this money do? But the problem with us, the Kenyan mwananchi, ni ati when a man like that is speaking, most of us would rather start judging, would rather start saying, "Ah, ni Mkikuyu huyo tu anaongea." Would rather start saying, "Ah, huyo achana na yeye, ana kazi ya kufanya." But you're forgetting, huyu mtu mwenye unasema hana kazi ya kufanya is a billionaire. This man is a billionaire and does not need your time, does not need your money. Huyu ni jamaa anaweza amua kukaa chini na familia yake, aseme Wakenya wakwende huko na aendelee kupiga deal zake na aendelee kutengeneza pesa yake. But me and you, the Kenyan mwananchi, we will continue suffering and suffering and suffering. So mimi nasema, mdau mwenzangu, wakati jamaa ambaye ni billionaire, jamaa ambaye ako na so much access to wealth and power, anakuja every day anarudia the same thing, the same thing again and again and again and again. Anarudia anakuambia, "Mkenya, hii deni unalipishwa ni ya uongo, hakuna deni iko hapo. Hata hiki kinaitwa SGR, hii deni hiki kinaitwa SGR, Wakenya walijengea na pesa yao, hakuna deni yote iko hapo SGR." Lakini Mkenya anafanya nini? Mkenya ana prefer kusikiza mbunge akimwambia upuzi. Mkenya ana prefer kusikiza president mwenye for the past 3 years anashindaga juu ya magari. Mkenya ana prefer kusikiza politician ambaye hana kitu hata moja hivi, daraja hivi, daraja anaweza onyeshana amejenga kwao. Mimi nimekuwa nikiwaambia na nataka kuambia Wakenya, until the day sisi kama Wakenya to decide that the only way, until the day sisi kama Wakenya to decide that the only way this country can be saved is by fire, by force. The only way Kenya can be saved is through fire and force. Kwa sababu election haitatusaidia. Election is not going to help us. Kwa sababu as long as this system iko in place, wadau, as long as hakuna mtu anauliza hii deni tunalipa ni ya nini, hii pesa yote tunalipia, pesa mingi kabisa ambayo imechoke economy ya Kenya, ambayo economy ya Kenya haiwezi move kwa sababu ya deni. Hii deni ni ya kazi gani? Ilifanya nini? Hiyo ndio the only question tunafaa kuwa tunajiuliza, wadau. Kwa sababu ukiuliza serikali wanakuambia live within your means, but wao budget ya State House, budget ya maadvisor inaongezwa, budget ya mama yao personal inaongezwa, lakini wewe mwananchi wa kawaida, capitation ya shule inatolewa, capitation ya hospitali inatolewa. It is time for us Kenyans, wadau, tuanze kujiuliza real questions and serious questions. Tuache kukua watu ambao tunapenda drama na tunapenda kusikiza upuzi, wakati wale watu wanakuambia ukweli ndio hutaki kusikiza. Wewe una prefer kusikiza politician ambaye anaongea upuzi kwa mazishi, anakuja kukuambia vitu ambazo haziwezi kusaidia, wakati hapa kuna mtu anakuambia, "We my friend, hii deni yenye mnaambiwa ni ya uongo." The one message and the one song that Wakenya wote wanafaa kulipa is open up those books. Open up the books. Open up the books. We want to see hii 11 trillion tumefanyia nini? Tuna owe nani? Tumelipa ngapi? Tumebakisha ngapi? Na hii yenye tunafaa kulipa, tunataka kuoneshwa every single coin ilifanya nini, na tunataka kuona na macho. Until the day we start speaking that language kama Wakenya, mimi nimewaambia hii ujinga yote tunafanya ni useless. Mimi personally sikudanganyi, mimi sina candidate yote ambaye ana support. Kwa sababu as long as the system is the same, it does not matter, wote ni useless. Mimi nawaambia ukweli. Mimi sitawadanganya ati nianze kuambia ati, "Oh, because I'm Kikuyu, I'm going to say I'm team Wamunyoro." No, no, no. Mimi siko team mtu yoyote. I am not supporting any candidate because as long as the system is going to continue being the same way, haijalishi ni nani atawekwa hapo, it is still going to be the same drama. Tutakuwa tunazunguka kwa ile mzunguko moja hivi, round and round and round, until the day sisi kama Wakenya tunasema enough, we need answers and we need answers now. Peace out, wadau.
You guys, let's talk about Ghanaian politics, because I've had a keen eye on their politics for a while, and especially because, one, the new president has just been sworn in, His Excellency Mahama. But I came to realize and have a keen eye for Ghanaian politics because of their member of parliament for constituency called Ningo Prampram. He's called Honorable George Sam or Sam George. He has a Ghanaian name. I'm not going to pronounce it because my Kikuyu accent will not allow. But he came to Kenya and did an interview at Spice FM, and he was talking to us about fighting government addiction to foreign aid because of what it had done to their country. It was so bad that their previous president, aka their Kasongo, had taken so much foreign debt that inside the people's savings in bank institutions and financial institutions, zilikuwa zinakatwa savings zao ati so that in an attempt to settle or pay off their debt. And so I'm so happy that they have managed to get that guy out of power, because if Ghana can do it, so can we.
The problems we have Were created primarily over the last 10 years, of which the current president was well aware of. You cannot feign ignorance. And if you're going for the top job, the one thing you must do is do some homework. You can't feign ignorance that maybe I was out of the system and so on, so I didn't know what was going on. You were here in Kenya like all of us. You have been in government. You have done an assessment of your liabilities. You've done an assessment of your credit balance. You should have before you make promises. Just like a company. I know what the right side of my book says and the left side. My liabilities and my assets. And the problem we're having is that that was not done. In fact, it was ignored, like it's irrelevant. Let's just go and induce the people with the Bonoko talk, right? So that when they consume it, yeah, they will say, yes, now we have a narrative called Hustler versus Dynasty. The problem in this country is the liability are dynasties. That is the way it was put. They're the liability, right? So we remove them and life will be better, right? We are going to take money from them under this bottom-up scheme. We are going to take money from them and bring it down to you. But nobody could quite show you how this path is to be done. It was simplified into some sort of ideology, right, of haves versus have-nots. Now, the greatest thing about that campaign, though, and I must say it, is that we are here today discussing ideological economic agendas and political ones. This is no longer the past where Kenyans didn't care about this deep an issue, even about the economy, right? We are graduating, we are reforming, and that we must pat ourselves on the back for. It's a very positive thing because this is how the world runs. You debate issues, real issues, right? Now Kenyans are understanding what an exchange rate loss means. When they see the shilling coming down, what it means to their lives. They're understanding something called interest rate. They're understanding it, right? They're understanding hii mafuta kibadilika inaharibu maisha yetu. They're understanding it. And they're concentrating on it because of the pain and the awareness, right, that this government got in promising us honey. And what we've gotten in return within 1 year is a very different template.
As we believe that those who aspire for leadership should be discussing how to liberate this country economically. How do you change the lives of our people? Because of what need is it if I'm going to discuss with someone about forming a coalition, and yet they were part of the odious debt that is strangling this nation? Will they agree to us declaring this debt odious and saying we are not going to pay any debt that was taken illegally, that didn't fund any single project in Kenya? Will they agree to such a conversation? They will not. So let them do their thing. We will market ourselves to the people of Kenya. Our house is self-contained. We have our president candidate, Jimi Wanjigi, and I'm here, running mate, Willis Otieno. So what are we negotiating with them?
So for you, you don't even have to think about who is the flag bearer, who is the running mate.
Our house is self-contained.
Your house is settled.
It's settled, it's self-contained. We are talking to the people and we are doing enough that the people will see in the fullness of time. We don't have to react to what other people are doing. Let them also do their game. We are also doing our own game. Safina Party is purely about economic liberation of the nation. Let every campaign define what they represent. Because as we believe, the space that we occupy, it's about the economic emancipation of our people. It's not about positions for individuals. You saw ODM, some of them shouting loud that now they want to be given positions in the administration. That is their right. They can go and get those positions. Because then they believe that leadership is about positions for individuals. We are not in that space. And we cannot caucus with anybody who is discussing leadership of this nation on the basis of positions to individuals. We have a running president and his running mate. We have an agenda. Our agenda is about economic liberation of the people of Kenya. And we invite Kenyans to get into this economic discussion space. Because of what value is it that if Mbadi is on the table, all Luos are full. If Oparanya is on the table, all Luos are full. That's the politics that they know. That William Ruto eats for all Kalenjins. That is what the traditional politicians know. As we are not in that space, as we believe everybody should be rich, the government should come up with policies that enables the individual, wherever he is, to be able to get economic emancipation. But when Mbadi is sitting there and they are taking illegal loans in the name of the people of Kenya, how does that enrich the poor Luo man in Sindo Beach, in Homa Bay? What it means is that now Mbadi must also come up, after taking that loan, he will come up with a new finance bill that increases the taxes, charges, and levies. For that poor man in Sindo, that man who is crying about economic pain, they are going to ask him to pay more in taxes.
But Mbadi said that is not the case this time.
Write it down. The finance bill is coming soon. They are going to increase taxes, charges, and levies. It is coming. Write it down. That I swear. They are going to increase your taxes, charges, and levies, whether you like it or not. But he can say all he wants to say. But your taxes are going up. But your earning has not increased.
But is it a must that the government has to come up with another finance bill?
But they have to finance their budget. How will they finance it? Already they've told you that their budget for this coming financial year is going to be 4.7 trillion. Yeah. So how will they finance it? Their collections today, on average, on revenue, you are averaging 160 billion per month. Your collections are barely hitting 2.1 trillion. Your debt finance for this year was going to be 1.9 trillion. Next year, your debt payment is at 2.1 trillion. You have a budget of 4.1 4.7 trillion. So tell me, how will you finance it without raising taxes? Because it's financed from people's money. So they have to come back to you and ask you to collect, to pay. Yeah.
Range Rover.
$430,000.
$180,000.
Lexus LX 600.
$300,000.
$150,000.
LC 300.
$200,000.
$100,000.
Toyota Fortuner.
$80,000.
$35,000.
Prado 250.
$130,000.
$65,000.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold up.
Desire.
Finish him.
Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Mama yangu, game over.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea 1 year anniversary. Eh? 1 year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka, tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite, bite.
DJ, bomb them, never stop.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them that one.